Yes, if you don't know, now you know. My name is Boniface Official. Follow me, I follow you back on IG. Na usiku wa kuamkia Januari 29, wasanii mbalimbali wameweza kupatiwa mgao wao ama mgao wa tuzo za mrabaha almaarufu ambazo zimeshika hatamu kupitia mitandao ya kijamii, social media, all platform, ambapo baadhi ya wasanii wameweza kuinuka kidedea, na huku kundi la Cecilia la kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka jijini Arusha likiwa ni kundi ambalo zimeinuka kinara baada ya kuondoka na kitita kirefu kuliko watu wote ambao wamegawa tuzo usiku huo, ambapo wamepokea milioni 8 cash. Na huku msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa namzungumzia Ali Saleh Kiba maarufu kama Ari au King Kiba ameweza kushika nafasi ya pili kwa kupata tuzo yenye thamani ya shilingi milioni 7.5, huku akiwa ndiyo msanii wa kwanza kutoka katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava kupokea tuzo hiyo. Maneno mengi yameweza kuzungumzwa na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, na huku kubwa kuliko tukiwa tumezinasa sauti kupitia mahojiano mafupi kwenye usiku huo ama utoaji wa tuzo za mrabaha, ambapo kwa upande wake hapa namzungumzia Kala Jeremiah ama Kara Jeremia almaarufu ameweza kutoa comment na kuhusiana na ugawaji wa tuzo hizo, na yeye anachukulia vipi tuzo katika kunyanyua ama kuinua muziki wa kizazi kipya.
Kwanza.
Na
Yani mimi ni miongoni mwa watu ambao ni waumini wazuri sana wa tuzo. Mimi ninaamini tuzo inafanya kuwe na chachu, kuwe na ushindani. Na lakini pia inatoa thamani. Mimi ni miongoni mwa watu walichukua tuzo za mwisho mwisho zile zilizokuwa zilikuwepo tuzo fulani ambazo kwa sasa haziko tena. Niliona thamani ya tuzo kwa sababu niliingia pale ukumbini nikiwa mtu tofauti, nilitoka pale na tuzo zangu tatu nikiwa mtu tofauti kabisa. Yani lisanii fulani likubwa, lisanii fulani la kuogofya, lisanii fulani hata likipigiwa simu linavyopokea mtu anajipanga kuongea. Yaani nikisema nataka milioni 5.5 unaelewa kabisa kwamba hapa itapungua 500,000 tu, lakini milioni 5 itatakiwa. Sio, unanielewa sijui kwa show. Tofauti na ule wa jana tu aliyeingia pale akiwa tukiwa na milioni yako anaweza kaibuka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naijua thamani ya tuzo. Nilipata tuzo tatu, nilitoka hapa nikaenda kule ghafla.
yes, hatukuishia hapo tu, tuweza kushika hatamu na kupata on one TT43 kukutana na John Makini Mwamba all the way from kaskazini kutoka huko Chuga Chugani. Kwa upande wake na yeye ameweza kutoa komenti yake kuhusiana na kuhudhuria kwenye usiku huo ugawaji wa tuzo, na yeye tuzo anazichukulia vipi kupitia muziki wake, na pia ameweza kuhusisha maneno ama kutoa comment, na baadhi ya tu kutoa comment ni baada tu ya kuuliza swali ukaribu wake yeye na P Mawenge, huenda wana lolote jambo hivi karibuni ama wanaweza kuwa na korabo, na ameweza kufunguka ukaribu wao yeye na P Mawenge, na anamchukuliaje na ana ukaribu naye gani vipi. Basi tumsikilize John Makini.
Ukiogopa hakuna ambacho unaweza kubadilisha, kwa sababu muziki unabidi ulipiwe kama huduma nyingine zinavyolipiwa. Yaani kama unavyonunua voucher kuweka kwenye simu, unatakiwa pia ukisikiza muziki huo umeulipia. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kitu cha kuogopa, ni kufanya kazi kwa bidii. Kwa kipindi ambacho tumekosa hizi tuzo, kuna kitu fulani wasanii wamekikosa, kwa sababu tuzo ni moja kati ya vitu ambavyo vina brand msanii, lakini pia tuzo inaongeza ushindani. Sijawahi kukutana naye tukakaa kuzungumza mpango wa kufanya kazi pamoja, lakini mimi nilichukulia kama kitu alichokifanya kama mtu ambaye ametambua thamani ya kile ambacho tunakifanya na ameamua ku appreciate.
Yes. Na pia MC Garabi aliweza kushika hatamu na kuonekana kupitia red carpet ambayo iliandaliwa ama sehemu maalumu ya mahojiano kwa ufupi na COSOTA kupitia ugawaji wa tuzo hizo za mrabaha. Naye kwa upande wake ameweza kutoa comment yake na kuhusiana na ugawaji wa tuzo hizi, ambapo alikuwa anaenda kuhudhuria, kutizama na kushuhudia nini hasa kinachoenda kuendelea.
Sawa sawa, lakini pia inaleta hali ya ushindani. Kwa hiyo kukiwa na ushindani, kija hali ya ushindani unakuta kwamba watu wanaangalia ubora wa kazi. Sawa sawa, kwa sababu tuzo zinavyotoka zinakuwa zinaangalia na ubora, zinaangalia jinsi gani inafikia jamii. Kwa hiyo hata wasanii wenyewe mbali na kwamba inaongezea bidii, lakini pia kunakuwa na hali ya ushindani. Sisi ambao ni walaji tunafaidika.
Na kubwa kuliko ambalo limeweza kushika hatamu ama kumake headline, na kama unavyofahamu ukaribu wa Kusa na Ruby sasa hivi mawasiliano yao hayapo sawa kama zamani, Ni baada tu ya Kusah kuweza kuachana naye na kuweza kujiingiza kwenye penzi jipya na mzazi mwenzake ama na mke wake wa sasa hivi, hapa namzungumzia Aunty Ezekiel. Ruby ameonekana kurusha maneno kupitia mitandao ya kijamii na kwa komenti za watu mbalimbali wameweza kujaribu kumchokonoa Kusah na kumuhusisha vipi yeye anachukuliaje kwa komenti hizo za Ruby ambaye anaweza kumzungumzia vibaya kupitia mitandao ya kijamii lingali kuwa yeye ni mzazi mwenzake. Basi Kusah ameweza kufunguka kwa upande wake na kuzungumza vitu vingi vingi. If you don't know, stuff like that, just listen.
Kwenye mambo mabaya hakuna haki, lakini tu watu wajue kwamba yule mimi ni mzazi mwenzangu, tumeshapata mtoto, kwa hiyo tumeshakuwa kama ndugu. Ila nimemuona yeye anaongea sana, yani kama mara ya 10 sasa anaongea na mimi sije kumzungumzia popote. Kwa hiyo sometimes unaweza kumuhisi mtu vibaya, kumbe hayuko sawa kisaikolojia. Kwa hiyo mimi labda watu wake tu wa karibu wamwangalie, kwa sababu kila nikimuona I think hayuko sawa.
Might be expected. My name is Boniface Official ama Boniface Mwapwele, na hiyo ndo ilikuwa baadhi ya tips ambazo ziliweza kutokea kupitia usiku wa ugawaji wa tuzo, na tukimalizia na performance kali za wanaburudani. Hapa ni muziki ambao wa kisanii, ambao muziki umebeba asili ya Kiafrika, yani conscious music. Bye bye. Don't forget to subscribe na kucomment channel YouTube BinaTv.